Daki. Sasa hizi
Salama. Samahani kaka. Kaka, karibu kwenye kijiji chetu.
shakaribia.
Na kuona wewe ni mgeni.
Ah, ndio japo sio kivile. Ila dada samani.
Bila samahani.
Ningependa tujuane kiundani. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Ruby.
Oh, Ruby. Wow. Jina nzuri sana. Jina la marehemu bibi yangu. Ya, mimi naitwa.
Stop. Wewe unaitwa Justin. Jina lako nalijua. Sasa wewe si mtoto wa mzee Baraka? Dada yako sana anaitwa Husna.
Umenijuaje?
Lazima nikujue kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa hapa kijijini. Nakosaje kukujua? Wewe si ulikuwa rafiki yangu kipindi ulikuwa mdogo. Ulikuwa rafiki yangu.
Ya, inawezekana dadangu, ila si unajua tena muda ni mrefu sana, miaka ni mingi. Ya, mimi naingia kwanza mahomo hapo maskani, ila tutaonana.
Basi poa.
Ila dada wewe ni mzuri sana.
Na mimi nimekupenda.
Hodi. Hodi hodi hapa.
Karibu nani jamani?
Mdogo wako karibu.
Jamani, mtoto umetoka hapo na miaka 5, umerudi ni baba mzima. Za huko mdogo wangu.
Salama dadangu. Salama. Vipi hapa hali ya hapa nyumbani hapa? Mnaendeleaje hapa?
Hapa salama, salama tu kidogo kidogo tunapambana, tuna majukumu, tunalima. Kwanza hamna maneno mengi. Maana nilikuwa nishakusubiria, maana kila siku lazima na dada anakuja, dada anakuja. Mpaka nilikuwa najema naenda zangu kupalilia huko mahindi. Hapo leta kwanza begi nikupokee mdogo wangu. Huko kuna gadera, maana da kuna vijora vijora watanikoma kijijini hapa.
Uhakika, uhakika da.
Watanikoma. Za huko mdogo wangu, unaendeleaje huko Dar es Salaam jamani? Maji yamekushika, umetoka hapa ni mweusi, umerudi Mwarabu.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tena sana. Vipi lakini hapa kijijini mnaendeleaje hapa yani? Hali naona hali ishabadilika kabisa.
Hapa kijijini hatujambo. Pamekuwa mjini. Hivi hujatembea tembea ukapaona kote? Wameshajenga jenga. Unajua kwanza nani alishaolewa, nani yule ulikuwa unacheza naye?
Nani huyo?
Yule nani, mtoto wa nani? Mtoto wa mzee Juma hapo mbele.
Oh, wakina Hamida.
Aha. Hamida ashaolewa.
Jamani, jamani. Watoto wa juzi kabisa wa jana. Nilikuwa nacheza nao makopo kule bondeni kule. Washaolewa?
Unajua sasa alimuoa. Unamjua yule mlikuwa mnamkimbiza na manani na mkeka amejikojorea, alikuwa ni kikojozi wa hatari yule. Ndio aliyemuoa.
Cha uchafu ndiye aliyemuoa. Eh baba. Lakini sister, hiki kijiji kimebadilika, kina mambo hiki kijiji.
Mambo gani tena mdogo wangu?
Dada, mimi kipindi nafika njiani hapo hapo nyuma ya nani ya mzee Juma hapo, si nimekutana na mtu baba, nikakutana na mtu anatokezea nyuma. Yaani nimepita hiyo njia sijaona mtu yoyote, lakini sasa mtu ananiita, "We kijana," kugeuka hivi kaka fulani hivi mzee mzee hivi yani.
Wewe kijana, sogea hapa. Sogea hapa nikwambie. Nimesema sogea hapa nikwambie.
Wewe mzee, mimi nimepita hapa na hali ya kuwa sijakuona. Umefikaje maeneo haya? Ina maana wewe ni mchawi au?
Sikiliza nikwambie. Haupaswi kujua nimefikaje hapa. Haupaswi kujua kama mimi mchawi au mimi sio mchawi. Kikubwa umekuja kupambana vita eh? Wewe ni jemedari.
Ninachokwambia nenda, utakuja kuona. Ondoka!
Ngoja kwanza.
Ondoka!
Mbona ongea kimafumbo? Kwani nitisha au?
Sawa, utakuja kuniona mimi ni nani.
Wasikie babu.
Hiki ni chuma cha reli, utakuja kuyaona.
Uwe mchawi sio mchawi. Huwezi kunitisha.
Sawa.
Barida. Ila hiki kijiji hakifai.
Hapo hapo. Huyu atakuwa ni mzee Godeko. Mzee Godeko huyo mzee anatishika hapa kijijini, usiseme. Ni mshirikina wa hatari. Hajakufanya chochote kweli?
Hapana, ila amenitisha, ameniambia maneno ya kimafumbo mafumbo hivi. Ila dada na wewe naona feri. Hivi kwenye harakati za miaka hizi bado tena mnaamini ushirikina kweli? Ushirikina kabisa?
Unasema mambo ya kishirikina? Eh? Uliza, tembea kijiji kizima, ulizia historia ya yule mzee. Yule mzee ni tishio na watu wengi wanamuogopa hapa kijijini. Na hapo hapo ni kwa sababu ya huyo mzee. Kuhusu mashamba yetu kashabeba, kashajimilikisha. Nishatapatapa kwa mwenyekiti, nishaenda sehemu yoyote. Yule mzee ni tishio, kila mtu ananifukuza kama hanijui. Na hali ya kuwa ule wanajua ule ni urithi tulioachiwa na wazazi wetu.
Dada, kwa hilo swala mimi mambo ya kishirikina siamini. Ila njia sahihi ninayoiona inatakiwa twende kumshtaki kwa mwenyekiti.